Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ni juu ya suala la ajira za vijana hapa wakati wa mradi huu. Nimekwisha kuongea na mkurugenzi mkuu, tunamwomba hapa ile alipo tumuombe asimame. Mheshimiwa, nimeshaongea naye kungali na mapema, nikamwambia na hizi ajira vipi? Akasema ajira ni nyingi na zile kazi ambazo zina vijana wetu wanaomudu kuzifanya, kipaumbele cha kwanza kitapewa vijana wetu hapa. Hiyo amenihakikishia, na kwa hiyo ni kielelezo cha kuona ni namna gani ndugu yetu Mheshimiwa Aweso alivyo na watendaji walio makini. Hizi kazi za kutoa ajira ni kazi zetu ndogo ndogo. Dr. ndugu yetu Aweso, endelea kuchapa kazi kwa zile kubwa kubwa, hizi tuachie sisi. Ninaamini kabisa meneja wa RUWASA wa mkoa wataongea, watapanga utaratibu mzuri wa kuona namna gani vijana wetu watafaidika na ajira zitakazojitokeza hapa kwa kipindi cha miezi 24. Kuna watu wachache sana ambao wanapoona kuna maeneo yenye maendeleo, wao wanaingiza ubinafsi wao na kukosa uaminifu. Kuna watu watataka wapite pite kwenye huu mradi. Huu mradi utakuwa na vifaa vingi sana vinavyohusiana, kilomita 70 na kitu, matumizi shilingi bilioni 44. Ni mradi utakaokuwa na vifaa vingi sana vya ujenzi. Yatakuwepo magari, zitakuwepo pikipiki, kutakuwepo na manunuzi ya simenti, kutakuwepo na matumizi ya mafuta ya magari, kutakuwepo na ununuzi wa vyuma na kadhalika. Mimi kwa nafasi yangu niliyoaminiwa na Mheshimiwa Rais, msimamizi wa masuala ya usalama, moja ya vitu tutakavyofanya ni kuhakikisha usalama wa utekelezaji wa mradi huu. Lakini kwa sababu maelezo haya yanarushwa kwenye vyombo vya habari, naanza kwa hakika kutoa tahadhari kwa wale watu wenye nia ovu ya kuiba kitu chochote kinachohusiana na mradi. Kwa kweli anapokamatwa sheria itachukua mkondo, lakini na sisi tutaomba hizo mamlaka za sheria ikiwapendeza kuhusu adhabu, wasipigwe faini, wawekwe rumande mpaka mradi uishe. Tutawaomba kabisa wasipigwe faini, tutawaomba. Wakipigwa faini watakuja huku kuja kutusumbua. Tutaomba mamlaka za sheria ikiwapendeza wawaweke rumande huko kwenye kifungo cha miaka isiyopungua umri wa huu mradi, maana yake miaka 2 na kuendelea. Wakirudi waje wakakute maji. Kwa hiyo hilo tutawaomba. Na kwa hiyo kijana ulioko hapa, ukijaribu tu hata nusu kilo ya simenti ukikamatwa nayo, robo kilo ya simenti ukikamatwa nayo, nusu lita ya mafuta, ikidhihirika kwamba inatokana na huu mradi, maombi yetu kwenye mamlaka zinazotakiwa ni kukupa kifungo kinachotosha. Ukirudi ukute tunakunywa maji, ukitoka huko jela tutakuja kukuosha na maji yetu ambayo tumeshayapata, utatakata urudi uraiani, na hiyo ndio tutakapokuadabisha.
Mheshimiwa mbunge wenu, kaka yangu, mzee wangu Cherehani, alipokuja katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada tu ya kuapishwa, kiti cha kwanza kukitafuta alikuja kwa waziri wa maji. Alisema amekuja bungeni kwa ajili ya kuwasemea na kuwatetea wana Ushetu. Ajenda yake ya kwanza ni maji, ajenda ya pili ni maji, ajenda ya tatu ni maji. Nikamwambia kaka yangu, nimekusikia, lakini hajakaa muda mfupi hata bunge hajalijua, anauliza swali bungeni, vipi Ushetu, maji ya Ziwa Victoria yanakwenda lini? Kana kwamba haitoshi, amekuja tena wizarani, lakini baada ya muda mfupi tulishakubaliana. Naona siku hiyo amekuja na timu nzima ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa. Mpigieni makofi mengi sana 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 sana. Nikamwambia mkuu, mbona nimeshakusikiliza? Akaniambia pamoja na kunisikiliza.
Watu wangu wanataka maji ya Ziwa Victoria. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa ambalo ninalotaka kulisema, moja kwa mkurugenzi wa RUWASA, najua unasimamia miradi mingi sana. Unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa, lakini nataka niseme wapo wagonjwa wa dharura. Ushetu ni sehemu ya dharura. Lazima hii kazi tuifanye kwa haraka, tuikamilishe kwa wakati, wana Ushetu waweze kupata huduma maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na ndio maana leo tumekuja katika saini hii ya mradi. Ningeweza kuja mwenyewe, lakini Mheshimiwa Cherehani akasema hapana, lazima pia tuje na waziri wa fedha. Kaka yangu, wewe ni mtu muungwana sana. Mama yangu, wifi yangu, sijui shemeji yangu, una mume bora, una kiongozi makini sana.
Ndio maana mnaona miradi ya maendeleo inaendelea. Mimi ni mbunge wa awamu ya tatu sasa. Naweza nikawaambia ni kwa namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi, na hasa hasa wananchi mlioko wilayani huku, mlioko kwenye vijiji vyetu huku ambako kwa muda mrefu mlikuwa hamjapata huduma. Ndio maana mnaona sasa mnapata miradi ya mabilioni kwenye ngazi ya kata, miradi ya mabilioni kwenye ngazi ya kijiji. Ukiangalia fedha zinazotajwa hapa, tumeongelea sekta moja ya maji na hapa tumeongelea halmashauri moja. Ukija ukaangalia kwa mkoa mzima, hapa fedha zilizomwagika si chini ya bilioni 50. Na hiyo ni kwa mradi mmoja mmoja. Ukiunganisha miradi yote unaongelea fedha nyingi sana, na unaweza ukaona hapa peke yake bilioni 44. Hata Dr. Samia asipofika hapa, kwa bilioni 44 zilizokuja hapa, anawaambia ni kwa kiasi gani anawajali. Hiyo amewaambieni ni kwa kiasi gani anavyowajali.
Kwa Ushetu tunaenda kuwatua ndoo kichwani. Mheshimiwa Waziri, leo mimi nina furaha sana kukuona mbele ya macho ya wananchi hawa wanakushuhudia leo. Ni tendo la kipekee sana. Niendelee kukukaribisha sana katika jimbo la Ushetu. Kwa kweli leo ni furaha. Nani hajafurahi hapa? Wote mmefurahi. Haya, piga vigelegele tena.